Haleluya, watu wa Mungu, na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kunipa nafasi tena kuwepo mbele yako kwa wakati huu na majira yote utakaponitazama. Leo nimekuja na swali ambalo mimi ninalo jibu, lakini nitakupa jibu baadaye, baada ya kutoa maelezo, lakini pia baada ya kuwekea wewe swali, afu pia kabla hujajibu mimi nitakupa jibu langu mbele ya safari, mbele ya maelezo nitakayokuwa natoa. Swali nilokuja nalo kwamba binti au mwanamke anapojipamba, hata kijana yeyote tu anapojipamba, anaponyonyoa, anaposukasuka, sababu mpaka sasa kuna vijana wanasukasuka, mpaka sasa kuna vijana wanavaa cheni, mpaka sasa kuna vijana wanatoboa masikio. Sasa iwe mwanamke, iwe kijana, iwe binti, anapojipamba pamba, yeye anajihisi anatafuta ukatuni au anajihisi anapendeza. Kwa sababu mimi ninachojua na ndivyo Biblia ilivyoandika kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake. Yaani vile Mungu alivyo ndivyo ulivyokuwa umeumbwa wewe, ndivyo nilivyokuwa nimeumbwa mimi. Kumbe hakukuwa na haja ya kuongeza chochote kwenye sura yako. Hakukuwa na haja ya kuongeza chochote kwenye mwili wako, kwa sababu wewe uliumbwa, yaani hivyo Mungu alivyokuwa amekuumba, hivyo Mungu alivyokuwa amekutengeneza, alikuwa amekupendelea kupita viumbe vyote, kupita viumbe vyote. Sasa wewe kwa kujiongeza kwako, sasa ndio ninachojiuliza kwamba lengo lako uwe kakatuni au pendeza, kwa sababu ukweli kabisa ni kwamba hawapendezagi wanaovaa hivyo. Yaani wanaojipodoa vya kujipodoa, wanaopaka vya kupaka hawapendezagi. Yaani mimi naona tu ni vikatuni tu. Managa ni vikatuni ambavyo vinatafuta soko, na kwa bahati mbaya wenye misemo wanasema kwamba kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza. Kwa wao bila kujua wanabaki tu kwa vikatuni njiani, wanatembea kama vikatuni, ili hali ungebaki na sura yako, ungebaki na uhalisia wako, ungekuwa mtu bora sana, ungekuwa mtu mzuri sana. Lakini kitendo cha kujiharibu haribu hivyo basi, yani basi unakuwa tu ni mtu ambaye nawe ni wa dunia, nawe unadharaulika, unaonekana haujiamini, kwa sababu kitendo cha just imagine mimi nimejiacha hivi hivi nilivyo. Yaani hivi Mungu alivyokuwa ameniumba, nimejiacha hivi, sijajiongezea lipstick, sijajiongezea poda, sijajiongezea leni wala nini wala mkufu. Nimeamua kujiacha hivi. Hivi, yani mimi binafsi tu najiamini kwamba mimi hapa ni mzuri. Ya, hata kama mwingine anasema nitamwambia, lakini wewe ile uliloweka usoni ndio inalokufanya usijiamini. Yaani linanithibitisha kwamba wewe haujiamini kwamba wewe ni mzuri, lakini kizuri chajiuza chenyewe bila kupigiwa kelele na kibaya chajitembeza. Ina maana wewe ili tujue mzuri, usijipigie kelele kwamba uanze kujipaka vya kujipaka, uanze kujilemba, uanze kuvaa vibaya. Hapana. Kwa nini usivae kwa kujistiri? Kwa nini usibaki na sura yako ambayo Mungu amekuumba kwayo? Kwa sababu Biblia hapa inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema, vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na dhahabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Hapana, hapa. Yani anasema wala si kwa nguo za thamani, sio kwa hivyo vitu, sio kwa hivyo vitu, bali ukivaa tu nguo yako ya kawaida ya mtumba, kwa mfano kama mimi gauni langu nilovaa, basi ni la bei ndogo. Ukiangalia kitambaa ni 2500, mita moja 2500, mita mbili zimenitosha na hiki kitenge, basi unajikuta tu mtu umevaa kwa yani nguo ya gharama ndogo kabisa, na hela zingine zitakubakia kwa ajili ya kuzalishia vitu fulani. Lakini leo watu wengi wamekuwa wanatafuta kwamba mimi nivae nguo ya gharama tena na Krismasi hiki na mwaka mpya, Mungu wangu, mimi nivae nguo ya gharama, mimi nipake, nisuke nywele. Mtu wa Mungu, nywele zako ni nzuri, nywele zako Mungu alizokuumba nazo ni nzuri, haijalishi kipilipili, haijalishi matango, hapana. Yaani nywele zako hivyo, kuna kipilipili sio kuna nini, hivyo hivyo. Mtu wa Mungu, Mungu yani alipenda uwe hivyo hivyo. Kumbuka umeumbwa kwa mfano na sura ya Kristo. Hata kama nywele zako ni kipilipili, wewe ni mfano wa Kristo. Kazi tu ambayo inatakiwa uifanye ni kutafuta kufanya ibada ambazo zitakurudisha kwenye asili yako, kwa sababu kitendo cha nywele asili yako kuharibika ni kutokana na wewe kukaa mbali na uso wa Mungu, ni kutokana na wewe mimi hapa hizi nywele si kana kwamba zilikuwa hivi, hapana, ila zimekuwa hivi na bado hazijafika, na uhakika zitakuwa nzuri zaidi, kwa sababu nikimwangalia mama yangu Salome Na nywele zake zilikuwa tu zimejaa kichwani, lakini sasa unaangalia nywele zake ni nzuri sana, unaangalia nywele zake ni nzuri, sura yake haikuwa hivyo, ila kutokana na jitihada yake ya kutafuta Mungu kwamba Mungu, hapana, mimi hukuniumba niwe nabaki tu kama binadamu wa kawaida ambaye alikosea. Mimi hukuniumba tu nibaki tu kwamba na mimi ni mama, labda niwage nakaa kizembe. Hapana, ile jitihada yake ya kutafuta kukaa kwa Mungu, ile jitihada yake ya kutafuta kurudi kwenye asili yake, basi amjikuta nywele zake, nywele zake zinakuwa nzuri. Ukiangalia ana nywele bora, yaani kila watu wengi wao wanatamani kwamba tunatamani tuwe na nywele. Vivyo hivyo hata mimi napiga mbio kwamba natamani je nifikie hiyo stage iwe ziwe nzuri zaidi, lakini hivi hapa zilipo mimi sijawahi paka dawa, watu wa Mungu. Sijawahi paka vya kujiongeza ongeza kichwani kwamba na mimi nipake dawa na mimi nisuke rasta. Sijawahi. Lakini mimi najiona ni mtu bora, mtu bora, mtu wa Mungu. Nimekwambia kwamba ukiwa, yani wewe ukijiamini, automatic kila mtu atakupenda, kila mtu atakuheshimu, kila mtu atakuona una heri. Kwa sababu gani? Wewe binafsi umejikubali. Lakini kitendo cha kujiongezea, kitendo cha kupaka, kila mtu anakuona yeye huyu hajiamini, anajiona tu na yeye ana sura tu kama, kwa sababu ishara ya kujiongezea ni kwamba wewe ni mbaya, unataka kuwa mzuri. Yaani ishara ya kupaka poda, kupaka lipstick, kupaka makeup ni ishara kwamba mimi ni mbaya, ila hivi ninavyovipaka vinaweza vikanisaidia kuwa mzuri. Kitu ambacho sio sahihi. Wewe ukibaki na sura yako ni mzuri kabisa. Mimi hapa siku nije labda niwatokee nipake lipstick na mimi na mawanja na makeup, nitakuwa kikatuni, watu wa Mungu, nitakuwa kikatuni. Vivyo hivyo mlivyo, yaani mnavyopaka, ni ukati, watu wa Mungu. Natamani sana tutafute asili ambayo Mungu ametuumba kwayo, kwa sababu mwanadamu halisi ni bora kuliko anayetengenezwa sasa. Mwanadamu halisi ni bora sana kuliko anayetengenezwa sasa. Biblia inasema mwanamke ajipambe kwa moyo safi, kwa moyo wa kiasi, na wala si kwa nguo za gharama, na wala si kwa dhahabu, na wala si kwa heleni. Hapana, bali kwa moyo wa kiasi, kwa moyo mwema, kwa moyo wa kumtafuta Mungu. Vivyo hivyo napiga mbio, napiga mbio nije kufikia hiyo hatua. Nawatakia neema ya Kristo. Amen.